Umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako, umenifanya ibada ni kuabudu, umenipa kutumika chini ya pendo lako. Mamlaka na nguvu, mamlaka na nguvu ni wefanya lolote, fanya lolote utaka. Mamlaka na nguvu, mamlaka na nguvu ni fanya lolote utakalo, fanya lolote utaka. Manawe, manawe ndani yangu, mana wewe ndani yangu, mana wewe ndani yangu, mana wewe ndani yangu. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka silini mwako Bwana wangu, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Come on. Umeniweka silini mwako Bwana, nikujue zaidi, nikujue zaidi ya fahamu zangu. Umeniweka silini, umeniweka mwako Bwana,
Silini Bwana,
nikujue zaidi ya fahamu zangu.
jue zaidi
Umeniweka silini
weka sirini
mwako Bwana, nikujue.
Bwana, jue zaidi ya fahamu zangu,
Hey, mwambie mamlaka, mamlaka na
nguvu ni zako,
wefanya lolote jioni ya leo.
lolote utakalo,
Mamlaka, mamlaka na nguvu, wefanya lolote. Mwambie, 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 mamlaka na nguvu. Hey! Wefanya lolote jioni Bwana. Ati nini? Mana wewe, mana wewe upo ndani ya kila napotembea na kuona. Eti ndio, nitumie Bwana, nimekubali. Ndio, ndio, ndio. Mwazimishe Mungu, mwambie nimekubali, umenifanya ibada jioni ya leo, nipo tayari, nipo tayari. Ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, Bwana, ndio Bwana, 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 ndio Bwana, Bwana, nimekubali na familia yangu Bwana, nimekubali na kanisa langu Nimekubali na nchi yangu Baba, umeweka wimbo kinywani mwangu. Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu. Ni tayari, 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 tayari. Umeweka wimbo kinywani mwangu Bwana. Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Tuimbe wote haya maneno. Umeweka
Weka wimbo
kinywani Bwana, niziimbe sifa zako. Umeniumba, umeniumba Baba,
ili nikuabudu.
na kuabudu, na kuabudu yeah. Wewe, wewe uketie
juu ya vyote,
sifa hizi zifike
kitini pako,
wimbo huu ukawe hey! Manukato. Oh, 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 oh.
Wewe uketie juu ya vyote,
Sifa hizi zifike Baba,
kitini pako,
wimbo huu ukawe
manukato,
kama sadaka ya Abeli,
manukato,
kuomba kwangu kukawe,
manukato,
ibada yangu ikawe,
manukato,
sadaka yangu ikawe,
manukato,
ibada yangu ikawe,
manukato,
Nenda Bwana kanifanye leo manukato,
manukato,
tembea yangu leo ikawe,
manukato,
maombi yangu yakawe
manukato,
manukato, nikawe
manukato,
manukato, nikawe
manukato,
manukato, nikawe.
manukato.
Amen. Tumpe Yesu makofi ya utukufu.
Let's clap hands for Jesus.
Kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 19 na hadi 21.
Nitasoma.
Yes.
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha,
Kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha, wakasemaje?
wakasema, Bwana, sisi hatukuweza kumtoa.
Sisi hatukuweza kumtoa.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu.
Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani. Hebu sema upungufu wa imani.
Upungufu wa imani. Kwa maana amini nawaambia,
Amini nawaambia,
mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali,
tukiwa na imani
I choose.
mtauambia mlima huu, ondoka hapa
mtauambia mlima huu uondoke. Tukiwa na imani
uende kule,
If you bring your faith, you can tell the mountain.
uende mbali, yani mlima make tatizo.
nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu.
As the Bible said, kept on read on the
Mstari wa 21.
Endelea.
21 and 21st verse,
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
then you need to do it more.
Naongea na mtu, wewe hauhitaji uchinje mbuzi ukamwage damu, wewe sio wa damu.
I speak with someone. You do not need to slaughter a goat in order to flow blood.
Wewe unahitaji kujibu matatizo ya watu wanaomuomba Mungu.
You need to answer the questions that people are asking God.
Nilifundisha siku ile hapa nikasema kuna mwingine Ana uwezo wa 100,000.
Someone is having an ability of owning 100,000.
Nakumbuka? Ndio uwezo wako huo unao. Yaani uwezo wa 100,000 haikupigi chenga.
That's your
Kuna mwingine huyu 100,000 anatakiwa uwezo wake anapoitaka Mungu ambariki milioni, anatakiwa 100,000 amtafute mtu aliye chini yake amsaidie.
ability. Someone else, it's not only that 100,000. You need to look for someone who is lower than him, someone lower than him to help.
Kuna mtu angalia chini yako kwenye cycle ile kuzunguka mtaani kwako, kanisani kwako, mahali ulipo, mahali ambako unaishi, kanisani, hata kanisani hapo unaangalia ni nani kwenye cycle yangu ana uhitaji, anakuomba msaada.
Maybe at your church or the place you live, your neighbors, or at church, in your cycle, someone needs your help.
Achana naye kuomba msaada ambao anaomba leo, kesho, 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 kesho.
What about the one who is asking for help every day?
Huyu achana naye, huyu hana future huyu. Kuna mwingine anaomba msaada kabisa leo, yuko serious, serious, serious.
Someone is asking for help and it's very serious.
Maana mwenye future anaomba mtaji ili afanye kesho, ili asimsumbue mtu.
In the future, is asking maybe for a capital.
Lakini asiye na future yeye anaomba kila siku kesho. Leo akiomba nauli, kesho ataomba nauli, kesho nauli, kesho nauli, kesho nauli, kesho nauli.
For the one who is not having the future, is every day asking for help.
Utachokwa na watu watakuchukia.
You might even get fed up and someone get tired of you.
Utasema hauna kibali, kumbe kibali unacho.
You're being a beggar.
Kumbe unatakiwa hiyo utatue tatizo lako kubwa, unataka ulipe ada, tafuta biashara, mpe mtu wazo, watu watatu, wanne, watano.
You forget that you need to solve your big problems.
Naongea na mtu Yule mtu mwenye 100,000 akisema, akiangalia chini namuona kuna mama anafanya mtaji wa shilingi 20,000.
Maybe paying the school fees. The one having the 100,000, when look in the lower position, you see someone needs some help.
So unajua kuna mwingine anahitaji mtaji wa 20,000 tu. Nisikie kwa makini sana ule unanisikiliza.
Someone listen to the prophet carefully.
Kuna mwingine anahitaji mtaji wa shilingi ngapi? Au 10,000 tu.
Someone needs only 20,000 or 10,000 as a capital.
Sasa mimi nikipata mtaji wa 20,000. Yaani yeye anaomba usiku na apate mtaji wa shilingi ngapi?
He's praying day and night to get the 20,000.
Wewe unaomba Mungu usiku na mchana upate mtaji wa milioni ngapi? Milioni 1.
But for you, you're praying to get the 1 million capital.
Na una uwezo wa laki ngapi? 100,000 au 200,000 au 300,000.
And you're able to afford 100 or 200,000.
Ukiona hivyo, kama unataka Mungu akujibu la kwako hilo, angalia cycle iliyokuzunguka. Ni watu gani ni wahitaji?
Try to look at the cycle that's surrounding you. Who needs your help at your church?
Angalia kanisani kwako, tamani watu kanisani kwako. Hata unajua hakuna kitu kizuri kama zawadi, zawadi au zawadi nitumie.
Try to look who needs your help. Who needs your help?
Zawadi au fedha, gift yoyote ile kwa mtu inaufurahisha moyo.
Someone might be in need of your help. Give you this awareness in the prayers that the Holy Spirit sent the prophet.
Mungu anataka bariki watu.
God wants to bless his people.
Usiache kutoa zaka. Zaka haiendi kusaidia watu.
Never stop providing
Zaka sio ya yatima wala sio ya mjane.
the tithe.
Zaka yako ni ya madhabahuni.
Your tithe is for the altar.
Vile vitu ambavyo unasaidia watu. Ukikuta mtu ana shida 2,000 unampa.
Everything that you use to help people. Maybe someone is having a problem, you need to help at 2,000 or something.
Mimi napenda kusema ile ile ni kama mvua, kama vile kumwagilia ile mbegu yako.
That's just a rain. You're just rushing the rain on your seed.
Unaweza usiwe na hela, lakini ukamwona mtu ana shida ukamtia moyo.
You might not be having a money, but you meet someone needs your help. You can comfort that person.
Haujamvunja moyo, umepanda mbegu.
You can.
Ukitaka uifurahie dunia, kadiri uwezo Mungu aliyokubariki, kadiri ya uwezo wako.
This is the word cycle.
Kila mmoja asaidie watu kutokana na kadiri yake.
You need to provide according to the way God is providing to you.
Mbili, huwe na lugha nzuri. Vitu vingapi?
Number two, you need to have a very good language.
Nakupa utajiri mkubwa sana ambao hautopata popote pale kwenye maisha yako.
Amen.
Tengeneza lugha nzuri kwa kila mtu.
Create a very good language to everyone.
Maneno mazuri.
Good words.
Mwanadamu yote duniani anataka furaha.
Everyone in the world needs to be happy.
Hakuna anataka huzuni. Sijui kama unataka huzuni.
No one loves to be sad. No one loves to be sad.
Ndio maana hata Mungu alipotuumba hakutuumba tuishi kwenye huzuni. Ndio maana cha kwanza kabisa akaandaa makazi.
And that's why when God created us, He wanted us to.
Kama dunia iko hivi, kila mmoja amsaidie mtu kutokana na uwezo wake.
If the world is like this, everyone should help.
Biblia inasema hivi, asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko
Everyone is seen. If you don't gift the one who is beside you,
asiyetunza wa. Sasa unaanzaje kutunza wa nje kati wa kwenu hujawasaidia?
how can you provide gift to someone else?
Sasa nisikilize.
Now listen.
Nani anataka kuwa bilionea? Anataka kufanikiwa.
Who wants to be a millionaire?
Anataka kufanikiwa.
Who wants to succeed?
Hesabu ni mbili tu. Na leo ni siku ya Ijumaa, ni Ijumaa kuu ya maombi.
Only two calculations are here. And today is Friday. It's the Friday for prayers.
Falsafa, kwa sababu ninaongea na mtu anayemwamini Mungu, kumbuka.
Amen.
Kama Mungu anayemwamini aliyeumba ardhi na mbingu, au mbingu na ardhi, na aliyetuumba wewe na mimi.
Using God. The God whom we believe is the one who created the world and the universe. The one who created me and you.
Sisi tunamwamini katika jina la nani? Katika jina la Yesu ndio funguo inafungua.
We believe in Jesus.
Ni sisi kwa makini sana.
So the name of Jesus is the key.
Anza kuanzia leo hii au hata kesho.
First of all, start from today or tomorrow.
Badilisha mtazamo wako.
Change your ideologies.
Mtazamo wa kwanza, anza kuanzia watu, hata watoto wako uliowazaa, hata kama wana tabia mbaya, anza kuanzia tabia nzuri.
Your first ideology. Even if your children are having bad manner, think positive about them.
Kwa sababu hakuzaliwa awe na tabia mbaya. Ile tabia mbaya ameipata kutokana na malezi.
No one was born having a bad manner.
Kama sio ya baba na mama, basi malezi ya watoto kule mliko mtupa.
The immoral behavior started not because of himself when he was born.
Maana kuna watoto wanaofugwa na watoto ambao wanalishwa.
Maybe it started from the environment where he comes from, or the parents were taking care of that kid.
Sio kuna wengine wanalishwa, wengine wanafugwa na wengine wanalelewa. Muulize jirani, wewe umelelewa, umefugwa, umelishwa?
You can ask your neighbor, were you raised or you're feeded?
Tuko hivyo. Anayepelekwa malishoni anajitafutia mwenyewe.
The one who is told to go and find his own food.
Anajitafutia. Ndio unakuta mtoto bwana, mimi sina baba sina mama. Maana yake amepambana mwenyewe yani.
Just like a hunter.
Yaani hivi unavyomuona ni yeye. Na mwingine anakuambia nina baba na mama.
The way you see that person, it's only himself.
Ndio maana falsafa wanasema hivi, ukimwangalia mtoto aliyelelewa na baba na mama, Na aliyelelewa bila baba bila mama, utakuta watoto wanatofautiana mtazamo.
In the philosophy it says, when you look at the father, it's how you see the son. The one who was raised by the parents and the ones who were not raised by the parents.
Hata upendo unatofautiana na hao watu.
These are two things which are different.
Hata caring inakuwa tofauti ya hao watu.
The care, the concernness is very much different.
Kuna mtu naongea naye? Kwa nini? Kwa sababu huyu amepata mapenzi ya baba, amepata mapenzi ya mama.
Why? Because this one got the love of the parents and the other one didn't get the love of the parents.
Kwa atakapoenda kuishi na binadamu yoyote yule ataishi naye vizuri. Kwa sababu atakaenda kukutana naye atakutana na mwanaume na mwanamke.
Whoever you meet with,
Sasa huyu mwingine akakutana na watu ambao wenye tabia tofauti.
it will be different.
Ndio maana wengine leo tunachukua watoto tunawapeleka boarding. Kwa nini hatutaki kuwalea?
And that's why some of us take our children to the boarding schools, because we failed to raise them.
Tunataka wakajilishe wenyewe huko. Tunakutana na kina Mwajuma, anakutana na Zaituni, anakutana nani boarding kuanzia miezi 6 mwaka mzima mtoto yuko boarding.
Those children go and meet with the children, maybe that never been raised by the parents.
Anaelewa na nani? Tabia gani ambazo zimemzunguka?
Which kind of behaviors are they surrounding that kid?
Yule mwalimu je, unamwamini? Ni bora shule ambayo mtoto anaenda na kwa sababu unaisoma saikolojia yake.
It's better the school that the student goes and come back home.
Yaani mtoto ni sawa vile wewe ndio sisi watoto unatutengeneza. Yaani mzazi ndio ana jukumu la kumtengeneza mtoto aweje.
For us parents, we can shape our own kids.
Tangia wapi? Kwani hamna msemo unasema umleavyo?
Ever since they were young. There is a saying that it says, the way you raise your kid is that he or she will grow.
Kwa mtoto kama ameweza kusikia tangu mdogo matusi, hata akikua unahisi katakuwaje haka?
You might meet the kid is abusing, you'll know how to stop.
Mtoto anapozaliwa kutoka kwenye dunia nyingine anakuja kwenye dunia hii. Kanapofungua macho kaanza kujifunza habari ya dunia hii.
When the baby is born, when he or she opens the eyes, it sees how the world works.
Kanaanza kuona okay. Okay. Kanachokiona kana capture. Vizuri. Hata mimi mwenyewe ni matokeo hayo hayo.
Then,
Maana yake nini? Maana yake kwanza wewe kuwa karibu na watoto wako, usiwahi kae nayo mbali.
what does it mean? I mean, start from you.
Ili wasaidie kuwatengeneza tabia wasiharibike ukubwani.
In order to shape the behavior, you need to be close by your family.
Bora aje haribike akiwa na ufahamu wake. Hata akiharibika kuna asemage kwamba kwetu sikufundishwa hivi.
Even if the person gets into immoral behavior, he or she will say, my parents didn't raise me this way.
Wazazi hawakunilea hivi. Kuna mtu naongea naye?
Amen.
Ukielewa hii falsafa, sasa hebu jifikirie, ukiwa kazini kwako tayari kuna watu umegusa mioyo yao mitano wanakuwazia mema.
If you understand this philosophy, now and think, if you're at your working place, you have touched even 5 of them are thinking good about you.
Ukiwa mtaani kwako kuna watu watano kijijini kwenu watano mtaani kwako wanakuwazia mema.
When you're at your home area, there are more than 5 people thinking well about you.
Kijijini kwenu mama yako mzazi anakuwazia mema na majirani pengine watano sita, ukiendaga unawatiaga mone 2000 zile, sio kama unanielewa eh?
At your village, your neighbors, maybe you provide them
Amen.
Wazee wa 2000 5000 tupo, sema amina.
2,000 each one of them.
Amina.
Unazichange kabisa ukiwa mjini.
Maybe they thank you and bless you.
Unajua pale kuna anko, kuna nani, ukifika tu pale 2000 unawaachia hiyo.
When you got your home place, you provide your people.
Natoa mfano tu.
The prophet is just giving an example.
Una watu watano kijijini, kwenye familia una watano, usitafute wengi sababu huwezi kuwapata 10 wote.
You have 5 people at your village.
Tafuta nusu nusu tu kila mahali.
Take even half of them.
Afu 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 afu. Hivi ukaja kwa Nabii Enoki na mimi ukanifurahisha, ukatoa sadaka nzuri, sema amina.
You come to the prophet, then you provide an offering to the prophet.
Amina.
Ukanunua kenchi kule, ukafanya huduma, ukanunua viti, ukajitoa, vyovyote vile ukashuhudia, na mimi ukanifurahisha moyo, na mimi nakubariki.
Maybe you go and buy something for the church construction. Or you can buy the chairs. Or you can testify. You make the prophet happy and he bless you.
Hebu angalia hivi Maimuna atatokea wapi?
Now look,
Hakuna.
Kwa nini Maimuna anatokea?
when will the evil spirits attack you?
Kwa sababu wengi hatupendi utoaji.
The evil spirits attack you because
Hatupendi kuishi maisha ya utoaji. Kanuni ya hii dunia lazima uwe uishi maisha ya utoaji.
Amen.
you never provide your offering.
Wazungu wanasema vile unavyotoa na ndivyo unavyo.
And it's also said, the more you provide is the more you receive.
Sio wazungu, Mungu anasema.
Even God said the same way.
Kwani sentensi si ya wazungu, watu wapo wazungu heshima. Hebu sema peleka huko kwa jina la Yesu. Mungu anatufundisha vile unavyotoa ndivyo tunavyopokea.
God is teaching us the way you provide is the way how you're going to receive.
Sasa kwa nini nazungumza kwenye mfungo leo? Wewe uliochoka kwenye mfungo.
And why the prophet is speaking this way on today's fasting?
Ewe. Kwa nini nazungumza kwenye mfungo leo? Nataka mentality yako, mtazamo, sijui ufahamu, kila mmoja tubadilishe.
He wants our mentality, our philosophy, our ideas to change.
Afu acha maisha ya kugombana na watu.
And stop quarreling with people.
Wajipunguzia siku za kuishi. Acha watu wagombane na wewe, lakini wewe usigombane nao.
They reduce the days of your living.
Amen.
Never fight with people.
Acha watu wakuchukie.
Let people hate you.
Wanachukia ile kipaji ulichonacho.
They hate what's inside you.
Wanachukia ile neema iliyoko ndani yako.
The gift you're having inside you, the talents.
Una kitu tofauti kuliko wao. Na inawezekana wakati mwingine wanakuchukia kwa sababu tabia yako ni mbaya.
Something unique you're having.
Ni mbaya.
Sometimes they might be hating you. Maybe you have a bad behavior.
Kwa mtu akwambia ni ungeacha tabia ungekuwa mbali sana. Ukisikia hivyo, acha moja moja baada ya kingine.
If you hear something bad about you, if it's true, then change slowly.
Tupo kwenye dunia ya kujifunza, hakuna aliye perfect. Ndio maana Mungu anasema tukamilishwa.
We're here to learn.
Ukiona mtu amekosea mara moja usimhukumu, acha hayo maisha ya kuhukumiana.
If you see someone does a mistake just once, never judge that person.
Ndio maana Yesu alisema usihukumu usije. Hakuwa na maana tusihukumiane.
And even God tells us, never judge someone.
Alikuwa anamaanisha mtu anapokosea mpe nafasi.
He meant, whenever someone goes wrong,
Mpe nini? Yaani usiwe mwepesi wa kuona ule ubaya, uwe mwepesi wa kuangalia mema mangapi amefanya, ndiposa uangalie ule ubaya mmoja.
whenever someone does wrong, give that person a space. Try to see. Think how many good things have that person ever done.
Ubaya mmoja usikutoe wema wa mtu.
Kwenye maisha yako utapoteza marafiki wa wema.
Not only a single bad thing should make you judge that person.
Kuna watu mmepoteza marafiki na tumekuwa tunaishi maisha magumu kwa sababu ya mtazamo mbaya.
Many of us lost our friends because of the bad thoughts.
Kuna watu wamefukuzwa kazi kwa sababu ya mtazamo mbaya.
Some are chastened from their works because of the bad thoughts.
Aenda kazini, anataka kazini akaheshimiwe. Ile kazi ya watu, ukienda pale unataka unyenyekee.
Whenever you go to work, you need to know that's not your work.
Ukitaka ukubwa nyumbani kwako, kwako ukifika pale ndio ukoromo useme
You're just employed there. When you reach at work, try to have a respect.
Lakini unapoingia kwenye himaya ya watu wengine, nyenyekea, kuwa humble, kuwa mtu wa kujifunza.
When you get to other people's boundaries, be humble, be respectful, be ready to learn.
Unakuwa mtu nini? Kwa nini ujifunze? Ujifunze ili umechi nao, ili uendane nao.
Why should you learn? In order to match with them, in order to be with them.
Wewe unadhani mimi nisingekuwa naongea Kiswahili hapa, wewe ungenielewa?
For example, if the prophet could not be speaking Kiswahili, could you understand?
Kwa nini tunaongea Kiswahili? Tunaelewana. Au unaweza kuhubiri Kinyakyusa hapa, haleluya, kiara nunu kwa mafyale, wewe wako mieto.
He speaks Swahili so that you may understand him. Or you want him to speak his tribal language.
Sasa mchungaji amechanganyikiwa leo. Pepo Maimuna kapanda usoni leo. Hata nikianza kuongea Kiarabu hapa, nahubiri Injili kwa Kiarabu.
No one will understand.
Ah, mchungaji karogwa yule. Pepo.
If the prophet starts preaching in his tribe, you might say the prophet has been witched.
Hapana, ni lugha. Kila lugha inatumika mahali pake. Nikienda Bukoba kwa mzee wangu pale Bukoba sehemu gani?
Every language is used according to its area.
Nikienda Bukoba kule, si utaongea Kibukoba cha nyumbani?
Or the prophet is asking the elder of the church, when you go to Bukoba, which language you use?
Kiaya. Unapiga ishomile, ishomile. Wako na waito, waiko na waito. Sisi nimepatia, sisi nimeweza.
He says he speaks higher language.
Wazee na wenye mji wale kwanza wanafurahia lugha yao.
The elders, both them and the ones who own that city, speak their same language.
Wanasema mtoto hajatusahau, ila nenda uwakuta afu piga Kiswahili au Kiingereza chako.
Something bad is when you meet them and start speaking your own language.
Mtoto anadharau sana huyo.
They say you're very much disrespectful.
Tumemwona juzi tu hapa. Sio hivyo tu, hata wewe mwenyewe maisha ya kawaida.
It's not only that, in the normal way of living, never do something bad to someone if you do not want it to happen to you.
Kwa fanya hivi, usimfanyie mtu usichokipenda kufanyiwa wewe. Ni kweli hatuwezi, tujifunze.
It's true, we can't. Let's learn.
Hatuwezi.
We can't. Let's learn.
Andiko moja linanisaidia linasema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
There's a word of God that says we're able to do everything to him who gives us power.
Hatuwezi, lakini tujifunze tuanze. Ni kweli wengine tulifugwa, wengine tulilelewa, wengine tulitupwa, sawa.
Maybe we are raised in different ways.
Haijalishi yaliyopita tuyaachane nayo.
Let's leave about the past.
Tuanze sasa.
Let's start afresh.
Tuanze sasa.
Let's start again right now.
Anza sasa kulea watoto wako vizuri.
Start it today, raising your kids well.
Anza sasa kusemesha watoto wako.
Start today raising well your children.
Anza sasa kuwe baba mzazi, kumbatia mwanao, muhagi binti yako wa kike.
Start today hugging your children.
Anapata ukimuhagi ana feel good, anajisikia raha, amani inaingia.
Your baby girl. Hug your baby girl. She feels happy.
Hata akienda mtaani akikutana na muhuni akimuhagi hivi, anaona kama baba yake.
She feels having the peace. So that whenever she goes to the street, whoever will hug her, she said, this is not a great hug like my father's hug.
Anaona kama baba yake. Lakini baba umemwacha mtoto maana hana ule upendo wa nani? Wa baba.
You leave. You don't even hug your kid.
Unapomuhagi mwanao unatengenezea love.
The kid fails to feel your love.
Hata kesho akienda kwenye kuolewa na yeye, sio kama unanielewa?
So for that kid, even if she goes and get married, she'll be having a very lovely heart.
Kuna kitu, kuna element unamwekea.
There's something you're creating inside her.
Mungu atusaidie, hatuwezi.
May God help us.
Mimi nataka tuanzie hapa twende mbele.
So the prophet wants us to start from here.
Wangapi wanasema tuko tayari kuanza hapa twende mbele?
The prophet is asking, how many of you are ready to start from here?
Na kwa nini nasema haya? Kwa sababu leo tumefunga.
Why the prophet is speaking about this?
Ili maombi yetu yajibiwe kwa haraka.
Because you have fasted.
Ili tuone matokeo kwa haraka.
He wants us to see the outcome of our prayers easily.
Sisi Yesu aliposema usimpige, akupigie na kushoto mgeuzie na kulia, halikuwa anamaanisha usianzishe ugomvi wewe.
For even when Jesus said, when someone slaps you on the right side, give that person the left side.
Usiwe mwepesi wa kuanzisha ugomvi. Mimi nimecheza ngumi kali kidogo nijifunze.
It means never fight back, never start a fight.
Mwalimu wangu master kwa anatufundisha anasema unapotaka hii kwanza nakufundisha kwa ajili unajifunza kwa ajili ya nini?
If you go and run karate,
Naambia najifunza kwa ajili ya kujilinda. Akasema una akili.
you'll be asked, why are you learning this?
Akaambia ungeniambia najifunza ili kwa ajili ya kupigana na watu, nisije kufundisha.
You say, I'm learning this because I want to protect myself. For that person who wants to go and run karate and says, I want to fight with people, that means you won't be taught.
Nafikiri nimeshasahau siku hizi. Miaka mingi sijui sasa hivi. Unaweza ukaniingia tu sema amen. Zamani sikuwa na kitabu, leo na kitabu. Haleluya. Kuna mtu anaongea naye?
Is the prophet talking to someone right now?
Akamwambia nataka kujilinda, akasema sawa.
When the prophet taught the karate man that I want to learn karate in order to protect myself.
Sasa ninasoma Biblia, nakutana na Biblia inasema akupigia na kushoto, mgeuzie na kulia.
Now you see in the Bible, when you told, when that person slaps you on the right side, provide the left side.
Kwenye martial art unafundishwa usimwataki, usimvamie mtu ambaye hajakuvamia.
It means
Usipigane na mtu ambaye, sijui kama unanielewa.
never attack someone who had never attacked you. Never fight back to someone who is not fighting back to you.
Acha yeye aanze. Sasa kwenye kwanza ujipime, kama uwezo mdogo kimbia mapema.
Leave that person to start. For if you know you have a very low ability to fight back, run away.
Na kama uwezo unajielewa, anaweza akarusha tu na hapo hapo tu, hapo hapo tu, hapo hapo anashangaa zinakwepa tu. Sio kama unaelewa vizuri. Alafu namwambia shida nini ndugu yangu?
Now you can ask that person, why are you fighting to me?
Akirusha jingine unamwambia hapo sikuachi.
What's the problem?
Hapo unapigwa jebu jebu hapa kati yeye hapo vyote.
There's something is not okay.
Kidevu hiki taya kimeenda kushoto.
Alafu nawaambia baadaye nilikuwa najilinda.
This is just an example from the prophet.
Sasa wale watu wale ambao wana imani kubwa, wenye mtazamo ambao si wa kimafarisayo.
For the ones who are having a great faith, who have a very big ideology in themselves,
Kuna mtazamo wa kimafarisayo na mtazamo ambao sio wa nini?
the great ideas,
Mtazamo wa kimafarisayo una question nyingi sana. Kwa sababu kwanza mfarisayo ni msomi.
the ideas of the Pharisees,
Ni msomi mbobezi wa maandiko na sheria.
the literate ones.
Ndio maana mara nyingi walikuwa wanamchallenge Yesu.
And that's why they're challenging Jesus.
Sikiliza, usiogope wanakuchallenge. Yuko Mungu atapita katikati yao, wewe utapita katikati yao.
The prophet is saying, fear. There is them. Fear will you. You walk in the middle of them.
Kuna mtu anaelewa anachokiongea?
Is anyone understanding the prophet?
Nani kanielewa kidogo?
Who is understanding the prophet?
Sema Yesu, naomba unisaidie katika maombi yangu ya leo, Ijumaa hii takatifu, katika jina la Yesu.
Raise your hand. Say loud, Jesus, help me. And my today's prayers and today's Friday, in the name of Jesus, may it be pleased.
Ni takatifu machoni pako, haijawahi kuwa mbaya. Asante Yesu kwa kunipa siku ya leo.
Thank you, Jesus, for giving me today.
Naomba acha mawazo yako hayo kuangalia mawazo yote, madeni, changamoto.
You should stop having those bad thoughts, the thoughts about your debts, challenges, hard times, your problems, your sadness.
Wewe uliyefunga naongea na wewe, na ambaye hujafunga nitakusaidia hii na wewe. Hebu acha mawazo yote, shida zote ulizonazo weka pembeni. Nataka utulize akili yako unapofanya maombi, fatisha mimi na umwangalie Mungu wako. Basi acha mawazo ya kifarisayo.
Stay calm and start praying. Stop thinking about the
Mfarisayo kazi yake ni kuchungulia, anafanyaje mtumishi hapa? Hapa anasukumaje watu? Ni mfarisayo.
Pharisees.
Mfarisayo ni mchunguzi chunguzi. Bwana asifiwe sana.
Thinking about the Pharisees.
Ndio maana wengine waliokoka, wengine waligoma kuokoka.
And that's why there's some of them became to be the born again and some of them never become.
Mfarisayo tulijifunza juzi, tutakumalizia leo. Sema Bwana Yesu, sauti yako haijafika madhabahuni.
Pray along with the prophet. My Jesus.
Sauti yako haijafika madhabahuni. Sema tena.
Your voice has not reached the altar.
Mara ya pili.
Pray along with the prophet.
Vuta pumzi, toa nje. Haya, ita tena.
Call again the Lord Jesus.
Ndani ya agano la damu ya Yesu, siku ya leo niko mbele zako katika jina la Yesu.
In the covenant of the blood of Jesus. Today, I'm here in front of you. In the name of Jesus.
Asante kwa kibali ambacho umenipa leo katika jina la Yesu. Ninakuabudu Mungu wangu, ninakutukuza Mungu wangu katika jina la Yesu. Kila mawazo mabaya, kila mtazamo wa kushindwa, kila fikra potofu, fikra ya kushindwa, fikra ya umaskini, fikra ya kujiona siwezi barikiwa, fikra ya kujiona siwezi kupona, fikra ya kujiona siwezi kuwa mzee, fikra ya kujiona siwezi kuishi miaka mingi, ninaikataa ndani yangu katika jina la Yesu. Kila mtazamo mbaya unaonifelisha au unaonikwamisha leo hii, Bwana Yesu, nauliza damu yako iliyomwagika msalabani, nauliza damu yako itakasayo mikono yangu, itakasayo miguu yangu, itakasayo uso wangu, itakasayo akili yangu. Nauliza damu yako, nauliza damu yako, nauliza damu yako, nisafishe leo. Takasa mtazamo wangu, takasa fikra zangu, kila fikra potofu katika jina la Yesu.
May you cleanse my thoughts. May you cleanse my every name of Jesus.
Mawazo mabaya nipe kuyashinda, fikra mbaya, mtazamo mbaya usio kutukuza Mungu wangu, usio kuabudu Mungu wangu, usio kuinua wewe Mungu wangu.
Every bad thought, help me overcome them. Every bad that does not glorify my God, does not does not bring Lord Jesus,
Yesu nisaidie, nitakase kwa damu yako, nisafishe kwa roho wako, nisafishe kwa roho yako, nisafishe kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
may you cleanse with may you cleanse me cleanse in the name of Jesus. Name of Jesus.
Ili ufuatishe maombi yangu, usifungue macho, usiniangalie magostini.
Kindly pray along with the prophet as we pray.
Tumia, funga macho, tumia ufahamu wako wa ndani usikie.
Shut your eyes and use your inner understanding to pray.
Kuniangalia ndio maana unakosea kosea, afu unatoka kwenye uwepo. Kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu, nitakase leo chochote kile ambacho kimesimama mbele yangu kinakwamisha baraka zangu. Bwana Yesu, nipe hekima ya kushinda, nipe maarifa ya kutoka katika kila kifungo, katika kila taabu, katika kila shida. Nipe ufahamu, nipe hekima kwa damu ya Yesu. Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, katika jina la Yesu. Nisikilize. Kwa nini nasema Mungu akupe hekima, akupe wazo?
Kuna watu mnapokuwa na shida, unapokuwa ukimaliza kuomba, ukiinuka, wakati mwingine Mungu anakuletea jina la mtu kichwani, si ndio? Unakuta unampigia yule mtu, bwana nina shida fulani, akwambia sina, yeye lakini baadaye afanyeje?
There are times when you're praying and you're reflecting about what you prayed about.
Anakusaidia, si ndio?
God can give you a name in your mind and it may come to your mind.
Uje kuonaga sio wote, lakini anakusaidia.
It means that the Lord is speaking with you.
Kwa nini? Kwa nini umempigia? Kwa nini umemfikiria yule? Kwa nini umemwaza huyo? Kwa nini?
Ask yourself, why is it that you think about that person?
Mbona hujawaza wengine? Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Sasa unapoingia kwenye maombi haya, usiwaze nani atakaye kusaidia. Muwaze Mungu ndiye mwenye uwezo wa kusaidia.
As you're going to prayers, do not think about who will help you, but allow God to help you.
Halafu Mungu yeye anachokifanya anatuinulia watu mashariki, kaskazini, magharibi, kusini, hata wale usiowajua.
Because God is the one who raises people from all corners of the earth, whether it is from the east or from the from the east and the west.
Unaelewa vizuri? Uko tayari? Sema Roho Mtakatifu, vuta pumzi ndani, toa nje tena.
Let us pray.
Sema Roho Mtakatifu, nimekutumaini wewe, nisaidie.
Breathe in and breathe out. Holy Spirit, I am hoping you.
Tuliza akili yako hivi hivi. Mtafakari Mungu wako aliyekuumba.
Let us pray along with the prophet.
Yeye ndiye anayejua kesho yako. Yeye anayejua jana yako.
Understand that the Lord is the one who knows your past and He knows your future.
Halafu uangalie ni wangapi wameomba msaada na ulikuwa una uwezo nao ukashindwa kuwasaidia. Mtaani kwako, ofisini kwako, na pale mtaani unapokaaga, kuna watu wangapi wenye shida ya kweli kabisa?
Even on the street that you live, there's some people who have problems.
Achana wale ambao wana shida, wana shida za kweli na uwezo wa kuwapa 2000 unao. 2000 tu, wanahitaji 2000, wenyewe wanahitaji 100,000 kama unahitaji wewe.
And you're also able to support them, even with a little money.
Hawahitaji milioni kama unahitaji wewe.
Think about these people. They don't need as much money as you do.
Lazima utengeneze legacy kwa watu wako.
You must create a legacy to your people.
Hautakiwi kuisubiri kuacha, unatakiwa uanze kuishi sasa.
You must begin to start living it now.
Ni maisha. Kutengeneza mioyo ya wengi, watu wengi wakuwazie mema.
Create joy in the hearts of many so that many people may have good thoughts about you.
Na usifanye kwa sababu ili wakuwazie mema. Wewe fanya kwa sababu umempa Mungu.
Do it because you're giving it to God.
Hata kama sio fedha, lakini moyo tu kuwazia mema.
Even if it's not money, it's just good thoughts that you have about them.
Wengine tumewaona mabinti wengine makahaba tukawachukia. Kumbe Mungu alimleta, alitaka umjue huyo kahaba ili wewe umsaidie kwenye ukahaba wake.
And there's some people who hate even prostitutes. And sometimes God wants us to know prostitutes so that he may help them.
Wewe ukamtangaza ukamsema vibaya. Kumbe takiwa wewe umsaidie. Huyu aliyekuja kwako na weakness yake, wewe ukaichukua ukaanza kuitangaza kwa watu.
Anyone who has come to you with their weakness and you're using that weakness about those people.
Kumbe Mungu aliruhusu usikie wewe ili huyo mtu umsaidie, umjenge, umuite, umshauri, umpe hekima.
God has allowed that person to come into your life so that you may help them. You may give them wisdom. You might speak to them.
Wewe ukaona hilo jambo la kuchukua hatua kwenda kusema, kumbe hujui kesho huyo mtu atakuwa nani baada ya miaka 3.
You don't know that person's future and who they might become.
Kumbe ni masihi wa Bwana. Ongea na watu peke yangu. Tafakari. Alafu mwambie Roho Mtakatifu nisaidie.
May you reflect on this and ask the Holy Spirit to help you.
Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie kutoka kwenye changamoto hii.
Ask the Holy Spirit to help you to come out of these challenges that you're facing.
Kila mmoja atafunga tu macho yako, mwambie Roho Mtakatifu. Kama huwezi kufunga endelea kuangalia, sio dhambi. Inawezekana wengine hamuamini katika kufunga macho, muamini kwenye kuangalia. Kaza macho, tuliza akili yako, mwambie Mungu wako. Omba kimoyo moyo. Sitaki usikie sauti, omba kimoyo moyo. Kumbuka umefunga leo. Wewe ndio unayejua maisha yako.
Pray quietly.
Hakuna mtu mwingine anayejua zaidi yako wewe. Wewe ndio unayejua zaidi.
Pray quietly as you reflect about what you know about you need.
Wengine Mungu atawapa wazo, atakwambia kesho uamkie mahali fulani.
Some of you, God may give you thoughts and direction as to what you are supposed to do.
Atakwambia kesho nenda kazini, fanya hiki. Kuna maelekezo Roho Mtakatifu atakupa.
If you're watching on Karmel TV, on YouTube,
Kila wazo analokupatia Roho Mtakatifu. Maana Mungu anaongea nasi kupitia wazo. Kuna wazo jema na wazo baya.
understand that God speaks to us through our thoughts.
Wazo linalomtukuza Mungu na wazo ambalo halimtukuzi Mungu.
There are thoughts that glorify God and those that do not glorify God.
Kila idea inayokuja kwenye kichwa chako lazima uiangalie. Je, inamtukuza Mungu?
Every thought that comes to you, you must ask yourself if it gives God's glory.
Kama inamtukuza Mungu, tembea na hiyo, ishikilie.
If it gives God's glory, you must use that idea.
Mungu akusaidie. Endelea kuomba tu kimoyo moyo.
Continue to ask the Holy Spirit to help you.
Hata jirani yako asisikie wa kushoto wala kulia.
Pray quietly and reflect on what you.
Yoyote yule asisikie wa kushoto wala kulia. Mimina moyo wako.
Pour out your heart.
Mtu mmoja akasema nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Jina lake anaitwa Ana.
Pour out your heart to the Lord.
Ana anasema nimemimina moyo wangu kwa Bwana.
We are reminded that someone in the Bible who poured out their heart to the Lord.
Tulimuona Jumatano yule mwanamke alikuwa na Mfarisayo. Yule mwanamke alimimina moyo wake kwa Bwana.
Even the lady who was together with Jesus and the Pharisees, Simon, she did not pour it out onto
Hakumimina kwenye mali, hakumimina kwenye vitu, hakumimina kwa ndugu, kwa jamaa, kwa rafiki.
things, but she prayed out to the Lord.
Ondoa watu unaowazia kichwani mwako hao. Mimina moyo wako katika Mungu aliye hai.
May you pour out your heart to the Lord.
Akili yako iwe fresh kwa Mungu wako.
May your mind be fresh towards the Lord.
Amekutoa mbali.
He has taken you from far.
Kama Mungu amesolve mengi kwenye maisha yako, maana yake anakuwazia mema.
God has done many things to you. It means he has good thoughts about you.
Hayo mabaya unayopitia sio kusudi la Mungu, sio mpango wa Mungu.
It is not God's plan.
Binti yangu, baba yangu, mama yangu, kaka yangu, dada yangu, kijana yangu, unanisikia?
My fellow Christian, my father, my mother, you must listen to what the prophet is telling you.
Kwa nini tukiomba Mungu anafungua milango?
Why is it that when we pray, God opens the doors?
Manake Mungu anatuonesha maisha tunayopitia sio ya kwetu.
It means that God is showing us that whatever we are going through in our present life, whatever challenges we are going through, it is not meant to be us.
Changamoto tunazopitia sio za kwetu. Zingekuwa ni za kwetu, maana tungekuwa tunamuomba singekuwa anajibu.
It is not our portion.
Kwa nini anajibu? Tukimuomba, tukienda kuyafanyia kazi tuliyomuomba, tunafanikiwa.
Why is it that he answers our prayers when we pray to him? Even when we pray for work, why is it that he opens up?
Mbona? Manake Mungu anatuwazia mema. Hataki uwe na maisha ulionayo.
It means that God has good thoughts for us.
Sio mpango wa Mungu uwe maskini, my brother.
It is not God's plan for us to be poor.
Sio mpango wa Mungu uteseke.
It is not God's plan for us to suffer.
Tulikosa malezi mazuri katika Mungu wetu.
We must have good thoughts towards our Lord Jesus.
Wengine tulijilea wenyewe, wengine tumelelewa na watu, wengine tumekuwa kama miti ya porini.
Some of us have been brought up by people. Some people have grown up without parents or people with them.
Hatujui tunakuja kuishi na watu makanisani.
They've grown in complete solace.
Tumeishi na watu makanisani, tunaonekana wabaya.
Some
Kumbe tunamtaka huyu Mungu lakini hatujui namna gani ya kuishi naye.
of you have grown up in the church,
Unakuja kanisani unafukuzwa.
and you've come to church and sometimes you're chased away.
Kwa sababu pia wachungaji wakati mwingine sisi hatujui
Because at times we do not know.
kusaidia hao watu. Kila tatizo tunaona kwetu sisi ni baya.
We must help these people. Every challenge or every problem, we see it as a problem.
Kumbe hata shetani alikuwa ni malaika. Yoyote mwenye nia kujifunza Mungu anamsaidia.
Whoever wants to learn, God listens to them.
Muombe Mungu wako mpendwa.
May you speak to the Lord.
Amekutoa mbali.
May you pour out your heart to the Lord, because he has brought you from very far.
Haukuwa hivyo ulivyo. Ni mengi ametenda kwako. Hebu kumbuka zile moment nzuri.
He has done a lot of things in your life.
Kumbuka zile shuhuda nzuri alizokutendea Mungu.
Remember all the good, good moments. Remember all the good testimonies.
Akili yako weka shuhuda nzuri.
You must have good, put your mind and remember the good testimonies.
Ondoa hayo machafuko, ondoa hayo madeni kichwani mwako.
You must take away all the bad thoughts.
Ondoa hayo maneno uliyosemwa na watu.
Remove all the thoughts where people talked about you.
Ondoa hayo maneno ya Mafarisayo waliokuambia.
Remove all the thoughts and words that the Pharisees said against you.
Achana. Hebu ondoa hiyo shida ya 30,000, 20,000. Mungu wako ni zaidi ya 20,000 wewe.
Remove all the problems, the little problems that you're thinking about.
Mungu wako ni zaidi ya 50,000.
Remove them from your mind.
Mungu wako ni zaidi ya vyote.
Your God is above everything. He is more than what you're thinking about.
Mungu anataka upate raha.
He is more than your problems. God wants you to be filled with joy.
Hebu kumbuka zile moment nzuri za Mungu wako.
He wants you to be happy.
Kumbuka zile shuhuda nzuri alizokutendea.
Remember all the good testimonies that God has done in your life.
Wewe uliyesoma kwa msaada wa Mungu, hebu mkumbuke Mungu basi.
Remember that it is through the grace and the help of the Lord.
Mkumbushe Mungu, mwambie ni wewe ulinifanyia hiki Mungu.
Remind God that it is Him who did it for you.
Ulipata mtoto mzuri, mshukuru Mungu kwa ile hilo.
You have received a good child because of God.
Mwambie ni wewe Mungu ulinipa watoto. Una mume, mshukuru Mungu wewe.
God is the one who gave you that.
Mwambie Mungu asante kwa ajili ya mume wako. Kuna watu wanatafuta.
Say, give thanks because of your husband.
Hebu kumbuka zile hali nzuri. Ondoa mauchungu yote yale, uchungu wote pembeni.
Remember all the good things. Remove all the bitterness in your life.
Yale mauchungu ulioumizwa, umekataliwa, watu hawakusaidia, hawakujali, wanakunyanyasa, hawakuthamini, wanakuona wahovyo, haufai.
All the bitterness that has scared you, that has made you to be rejected. People do not care about you. They do not value you.
Hebu yaweke pembeni hayo.
They see that you are of no value. Put these things aside and pray to the Lord.
Mwambie Mungu akupe idea.
Ask God to give you an idea.
Kumbuka zile mawazo mazuri. Mbona mwanzo ulikuwa ukimuita akikusikia?
Remember all the good things.
Mbona mwanzo alikuwa anakutendea?
Remember the good times when, remember at the beginning he was acting on what your request.
Amekupa kazi, amekupa watoto wazuri,
He gave you a job. He gave you good children.
amekupa mume mzuri.
He gave you a good husband.
Wengine una baba mzuri, wengine hawana baba, lakini una baba mzuri.
Some of you have been given a good father. Some of you do not have a father.
Una baba anakusikiliza,
You have a father who listens to you.
una baba anakupa nafasi.
You have a father who gives you
Kuna wengine wanatamani kuwa na mababa kama hao hawajawapata. Kuna familia zingine hawapati nafasi kwa wazazi wao,
a good amount of time. Some of you
wengine hawapati nafasi hata kwa wachungaji wao.
do not have time allocated by your parents.
Unapata nafasi, unamtumishi hata mbaya kumhoji maswali ukipata nafasi. Maana yake wewe ni zaidi.
Many of you are seeking that position, but you do not have it.
Sisi sio kama Ibrahim, yeye alisikia sauti akaanza imani.
But God is more than that. We are not like Abraham.
Sisi tunasoma kwenye Biblia, tuna mahali pa kuanzia.
We are not like Abraham who had the voice and he started the faith. We have read already in the gospel book what
Acha kuwaza tatizo ulilonalo, angalia ukuu wa Mungu aliyotenda kwenye maisha yako.
about the works of God.
Tafakari maajabu ya Mungu kwako.
Do not think about your problems right now.
Tafakari uweza wa Mungu tu. Nataka utafakari uweza wa Mungu tu kwenye kichwa chako.
Reflect upon the mighty works of God.
Tafakari maajabu yake.
Remember about the wondrous things that God has done.
Mfungo wa leo, tafakari matendo makuu. Yaani akili yako anza kuona gorofa utajenga.
Even someone who's been bound, even a prisoner who has been bound, you need to see about many things.
Mtafakari Mungu anaweza kukupa gorofa.
Think about the big things that God can give you.
Kimoyo moyo tu hivyo hivyo Mungu anaweza mtoto wako anaweza kuolewa. Anza kuona ndoa huku unaomba.
If it is a child that you need to get married, start thinking that your child will be married.
Amini ndoa yako. We binti hujaolewa, kijana hujaoa, anza kuona ndoa huku unaomba, Mungu anaweza kukupa ndoa.
Even for you who are not married, start reflecting and seeing your marriage as you're praying and you know that God will do it.
Acha kuona mambo madogo madogo.
Do not see the small things.
Acha kuwaza vitu vidogo, waza vitu vikubwa.
Do not have a small mind on things. Do not think in a mediocre state.
Waza watoto wako wakasome Harvard University, wakasome shule kubwa.
Think about your daughter's future, studying in the great university.
Hata kama utashindwa, kila utasoma shule nzuri.
Even if you might not be able, just tell yourself that your child will go to receive a good education.
Kizazi chako vile unavyotaka wewe, yale matamanio yako yote unayatamani, makubwa na madogo, hebu leo mwambie Mungu, anza kuona kwenye ukubwa.
Everything that you need, reflect upon it. Tell the Lord Jesus about it. Tell him about the great things that you want him to do.
Ni sawa sawa na vile hauna ramani, anza kuona ramani. Gari unaoitaka, nyumba unaoitaka, anza kumtukuza Mungu kwenye hayo.
Even if you do not have Peace. You begin to see that you have peace.
Maana Biblia inasema yote aombaye hupewa.
Even if it's a car that you want, anything that you want, you can pray to God.
Mungu anasema aombaye hupewa.
See yourself as already receiving whatever you need from God.
Mtafakari Mungu.
Reflect on God.
Angalia mangapi amekutetea. Watoto wako umewasomesha.
Look at
Kuna watu hawajasomesha watoto wao.
what God has done for you.
Wewe umesomesha watoto wako.
Look at what He's given you so that you've been able to educate your children.
Umelea watoto wako. Mwingine umetunza watoto wako.
You've been able to bring up your children.
Wengine walihitaji upendo wa baba tu walikosa.
And there are others who have missed out on their parental love, the father's love, or even their mother's love.
Wengine walihitaji upendo wa mama walikosa. Lakini wewe Mungu amekupa upendo wa baba na upendo wa mama.
But you who are here have received the love of your mother or your father.
Tukuze Mungu kwa hilo. Na wewe ambao ulikosa upendo wa mama na wa baba, mwambie Mungu nisaidie niishi kwa ajili ya utukufu wako.
For you who have not received this love, ask God to help you. Tell God to let you live because of His glory.
Niwe kama vile upendavyo, kama vile utakavyo.
Allow God
Kama ndio njia ya kukuabudu wewe, na kama ndio njia ya mafanikio yangu na kukutumikia katika hii dunia, Mungu nisaidie.
to get into your life so that you may live according to what God wants in your life, so that you may serve God.
Nifanyie wepesi.
Ask God to do it quickly.
Huwezi kufanikiwa ukiwa chumbani kwako.
You may not succeed as you sit in your house.
Kila aliyefanikiwa alitoka nje. Kila aliye bilionea alitoka nje.
Everyone who is successful had to come out.
Maana yake lazima ukutane na watu.
It means that you have to meet with people.
Mwambie Mungu akupe hekima ya kuishi na wanadamu.
Ask God to give you the wisdom on how to live with people.
Akupe hekima ya kuchukuliana na wanadamu.
Ask God to give you the wisdom of how to live with people.
Maana hata wabaya ndio wenye fedha zako.
Because even the ones who seem evil are the ones who have your money.
Hata wema ndio wana fedha zako. Hata wabaya Mungu amewaamuru akuletee fedha.
Even the bad people, God can command them to bring money to you.
Wasomi wa Biblia wanafahamu habari ya Ayubu.
We can see it in the book of Job.
Wale marafiki zake akawaambia. Biblia inasema
It tells us that when Job prayed for his friends, and
alipoombea Ayubu, Bwana akawaamuru marafiki zake wakampelekee utajiri Ayubu.
he commanded Job's friends to take wealth to him.
Kumbe kuna wakati hauhitaji kuona pesa, unahitaji kuona mema kwa wengine.
Sometimes you do not need to see money, or ask for money, but sometimes you need to ask for others' success.
Kuna wakati hutaki kuomba hela, omba mafanikio kwa wengine. Sio muda wote, kuna wakati. Hebu kile unachokihitaji, hebu waombee wengine wakipate.
Remember anything that you need.
Unataka watoto wako waolewe, anza kuombea watoto wako waolewe, waombee na watoto wa ndugu zako waolewe.
Can you pray for others? Start praying for other people. Pray for other people's children to be married.
Rafiki zako kanisani kwenu, hata kama ndugu hauna basi hata kanisani.
Pray for other people's children to be successful.
Sisi wote ni ndugu, tuombeane.
Even if you do not have family, you have family in the church.
Upendo mwenzio kanisani.
Even for you who are watching on YouTube or you're watching through Karmel TV, the congregation that you see are your family.
Najisikia kuomba, endelea kuomba, usinyamaze kimya. Na usipoomba shauri yako, ibada itakuwa imeisha. Ni ibada ya maombi leo. Kwa usipotumia nafasi hii ukisubiri, kuna wakati tutaomba maombi mengine, shauri yako.
Karmel Ministry is your family. Pray along.
Omba sauti yako ya ndani.
Pray with your inner voice.
Mungu anayesikia sirini atasikia leo.
The God who listens in secret is going to listen.
Kitabu kinasema Mungu aonaye sirini, baba yako aonaye sirini.
And the God who sees in secret, the Lord who sees in secret.
Yuko Mungu anayeona sirini mwako, mawazo yako, fikra yako.
There is a God who sees in secret. He sees your thoughts, your thinking.
Ondoa uchungu ndani yako, uchungu sio sehemu yako.
Remove every bitterness that is within you.
Geuza uchungu, anza kuona mafanikio.
Change the bitterness and start seeing success.
Omba baraka, ona ukuu, ona kuinuka.
Start seeing blessings. Start seeing being lifted up.
Acha kuona kushindwa, acha kuona kufa, ona kuishi.
Do not see death anymore. Start seeing life.
Wewe unayemcha Mungu, ona kuishi, acha kuona kufa. Kufa ni faida, usione kifo, ona kuishi.
Start seeing life. Do not see death. Do not see death. See that you're leaving.
Ona uzee wako, ona wajukuu zako, vilembwe vyako, ona mafanikio yako.
Start seeing that you're aging. Start seeing your grandchildren. Start seeing your great-grandchildren. Start seeing your success.
Yekataramaya sokoto
In the name of Jesus.
shindaramaya satara baba baba yendere mama mama.
Pray with your inner voice. Pray with your inner voice. Pray with your inner voice. Speak to the Lord Jesus.
Kuna mtu unasikia sauti ya Roho Mtakatifu. Kuna mtu unasikia sauti na kusemesha. Endelea kuomba. Wengine kuna maono mtaona, wengine kuna maono, wengine kuna maelekezo mtapata.
As you pray, there are some of you will receive instruction.
Endelea kumimina moyo wako tu, mtukuze Mungu kwa mambo mazuri. Achana mambo mabaya, mtukuze kwa mazuri yote.
Some of you will see visions. Glorify God in everything good that is given to you.
Kila changamoto ndio unaona ushindi, ona ushindi. Hata kama una kesi mahakamani, ona kushinda ile kesi.
See success, see winning in every challenge and every problem.
Mtukuze Mungu, mwambie asante, maana unaenda kunishinda hii kesi.
Glorify God and thank Him because you know that you're going to, even if you have a court case, and believe that you will win it.
Au umekwisha nishinda hii kesi. Mungu umenishinda hii kesi. Mungu umeponya watoto wangu. Mungu ninakuamini umeponya watoto.
Believe that God is healing your children.
Anza kukiri kuponyaji hata kama hujaona uponyaji.
Continue to start confessing healing, even if you've not seen it.
Unauza kiwanja chako, anza kukiri kuuza kiwanja.
Start confessing that you will sell land.
Anza kukiri kupokea wateja hata kama hujapata wateja.
Start confessing that you receive customers.
Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
The Bible tells us that the faith is having assurance of things that we do not have.
Kile unachotarajia anza kukikiri kwa imani umekipokea.
But you start confessing that through faith you've received it.
Anza kukiri uponyaji. Uponyaji wa pressure, sukari, figo.
Confess healing. Confess healing, whether you're diabetic, whether you have kidney problems or liver problems.
Anza kukiri. Kiri uponyaji, kiri mafanikio, kiri baraka, kiri heshima.
Continue to confess blessings.
Shandara baba baba. Kiri na yote hayo unayoyaomba tukaanze kuyafanyia kazi.
Continue to confess and remember that everything you're praying about, start working on it.
Mwambie Mungu akufanye kuwa baraka kwa wengine, akusaidie,
Tell God and ask God to make you to be a blessing to other people.
akuinue, hainue uchumi wako.
Ask Him to lift you up. May He raise your income.
Ombe uchumi wako sasa.
Pray for your income right now.
Ombea uchumi wako.
Pray for your income right now.
Ombea biashara yako.
Pray for your business right now.
Anza kuomba kwa moyo wako wote.
Start praying with all of your heart.
Ukisikia kupiga magoti piga, ukisikia kusimama simama.
If you want to kneel, kneel. If you want to stand, stand.
Omba. Leo ni siku ya maombi.
If you want to bow down before God, bow down.
Tunaomba kwa staili mpya ya utulivu.
Today is a day of prayer. It is
Hezekia aligeuka ukutani akamlilia Mungu.
a day of praying with calmness. Remember, Hezekiah turned to the wall and he prayed to God.
Mfungo huu usiende bure kwako.
And he said, let my fast not pass me by.
Ona kumtumikia Mungu, acha kuona pesa, acha kuona faida.
Even you who are serving God, do not see money. Stop looking at money and profits that you get from it.
Wewe ambaye hauna kazi, muone Mungu ndio mwenye uwezo wa kukupa kazi.
For you doesn't have a job. See that God will give you a job.
Usimpangie Mungu akutafutie kazi kwa fulani kwa fulani.
Do not plan things with God.
Mpe Mungu kazi unaitaka, inayompendeza yeye, inayomtukuza yeye.
Tell God the job that you want, that pleases God, that glorifies Him.
Yeye atakuinulia watu.
He will raise people for you.
Ombea wote.
Pray for everyone.
Kumbuka, sijasema ukemee pepo, nimesema omba mahitaji yako. Omba vitu vizuri.
Remember, I've not asked you to, the prophet has not asked you to rebuke demons, but he's asked you to pray for whatever need you have.
Tamani mama, yale mambo yote unayotamani moyoni mwako, mwambie Mungu leo. Yote unaowish, una wish uwe nayo.
Everything that you wish for, that you want to have, continue to proclaim it and confess it.
Tamka. Una wish kuwa na gari ya biashara.
If you want to have a car for your business, if you want to have a car because of your work, continue to speak with God.
Una wish kuwa na gari ya kazi. Unatamani kuwa na watoto wengi.
If you want to have many children, if you want to have many children, pray to God.
Familia, anza kuona watoto kunaomba. Mwambie Mungu asante, napokea mtoto sahihi.
Tell God, thank you because you're receiving a child.
Naamini Mungu kwako watoto wako wengi.
Believe that with God there are many children.
Kwako kuna spare ya uponyaji. Napokea uponyaji.
Understand that God has spares for your healing.
Napokea uzima.
Say that you are receiving healing.
Kiri.
Say that you're receiving.
Badilisha kinywa chako.
Change the words that you use.
Anza kumwambia Bwana pokea. Imeandikwa imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo.
Start speaking to yourself and say that you're receiving.
Imani ni kuwa hakika. Maana ni kuwa na mtazamo wa kuamini kupata, hata kama ukiona utapataje.
Faith is having assurance. It means it is the perception of receiving, even if you don't know how you'll receive it.
Utapokea kupitia nani? Mungu atafungua milango 12 ya Jerusalem.
It means that you believe that you receive it from God. God will open up doors. He will open up doors from Jerusalem.
Milango 12 ya makabila 12 ya Israeli.
He will open up the doors of the 12 tribes of Israel.
Atakufungulia milango.
He will open up the doors.
Milango wa kondoo, kuna mlango wa sindano, iko milango mingi.
He will open up the doors. There are many doors.
Muone Mungu anaweza. Huo ugonjwa sio tatizo.
See that God is capable.
Hiyo shida unayopitia sio kubwa.
Your illness is not a problem. Whatever challenge you're going through is not that great.
Mama yangu, hiyo vita unayopitia ni ndogo sana.
Whatever battle you're going through is not too big.
Kaka yangu, hiyo shida inayokuuliza ni ndogo kwa Mungu.
My dear brother, whatever problem you're going through is not big.
Ni ndogo kwa Mungu wako.
Before God, it is a small thing.
Hiyo hali inayokutesa, inakunyima raha, inakunyima ujasiri mbele za watu, ni ndogo mno.
Whatever condition that is making you suffer, that is making you to lose joy, it is a very small thing before God.
Mwambie Mungu unaweza.
Tell God that He's capable.
Ondoa fikra mbaya.
Remove every bad thoughts.
Mtazamo mbaya usiwe kwako.
Remove every bad perceptions.
Mara zote ona kushinda, ona kufanikiwa, ona kuinuka.
At all times, see that you're winning. See your success. See that you're being lifted up.
Hata jaribu inapokuja, usione utafia kwenye jaribu.
Even when you have trials, do not see that you will die through that trial.
Ona kufanikiwa kwenye jaribu.
See that you will succeed in the trial.
Ona ushindi ndani ya jaribu.
See success in the trial.
Ona kuinuka ndani ya jaribu.
See being lifted up in the trial.
Ona kubarikiwa ndani ya jaribu.
See that you will be blessed through the trial.
Usione mauti ndani ya jaribu unalopitia.
Do not see death in the challenge that you're going through.
Usione kufeli changamoto unayopitia.
Do not see failure in whatever challenge you're going through.
Ondoa mawazo ya kuona kushindwa. Hii ndio imani yako mwanaume.
Why are you thinking that you will fail? Raise your faith, dear man, dear woman.
Hii ndio imani yako mwanamke. Mimina moyo wako leo.
Pour out your heart to God.
Mathayo 7:7 inasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona.
Matthew chapter 7 verse 7 says, ask and it shall be given.
Huu ni wakati wa kuomba. Muombe Mungu wako yale mema yote yatakayo.
Knock and the door shall be opened. It is a time to pray and receive anything that you want.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako wa kike na wa kiume wanaomimina mioyo yao mbele zako.
Pray along with the prophet. Lord Jesus, I want to thank you because of every man and every woman who are praying before you.
E Bwana, tazama fahamu zetu na akili zetu zinakiri ya kwamba wewe ni muweza wa yote.
Look at our understanding and our mind. We confess that you are the mighty and capable God.
Neno lako linasema fedha na dhahabu vyote ni mali yako wewe, nasi tunakuabudu.
Your word says that silver and gold are all your property. And today we worship you.
Fedha sio Mungu wetu.
Money is not our God.
Mungu wetu ni wewe uliyeumba mbingu na nchi na ardhi.
Our God is you who created the heavens and the earth.
Heshima sio Mungu wetu. Mungu wetu ni wewe uliyeumba mbingu na ardhi.
Respect is not our God. You are respect you created the heavens and the earth.
Bwana, tunakuabudu uliyeumba ardhi na mbingu.
You created the heavens and the earth.
Tunaliazimisha jina lako, tunalitukuza jina lako, uliyetanda vilima kwa utukufu wako, uliyetanda mbuga kwa utukufu wako, uliyeweka wanyama ili wanadamu tutazamapo akili zetu zifurahi.
We glorify your name. We glorify your name. You who created the mountains because of your glory. You who created animals because of your glory. So that when we look unto them, can be happy.
Oh Yesu, come on. Umeweka mazingira ya kupendeza.
You have created a good environment around us.
Ulitengeneza dunia kwa utukufu wako.
You created the world because of your glory.
Bwana, tutengeneze kwa neno lako, e Mesia.
Lord, may
Tusaidie Bwana kuwa vile utakavyo.
May you create us in a new way.
Tusaidie kuenenda kama vile utakavyo.
Make us to go in the path that you want us to go in.
Tupe ufahamu.
Give us understanding.
Tujalie neema.
Give us grace.
Saidia Bwana.
Help us, O Lord, so that we may be blessings in our country and in the country Tanzania.
Tufanyike baraka ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu. Roho Mtakatifu,
Holy Spirit,
wewe unaweza kufanya mambo makubwa.
you are capable of doing great things.
Unaweza.
You are capable.
Unaweza.
You are capable.
Wewe uinuke Bwana, na mimi nipungue.
May you be lifted up, O Lord, so that may you be raised within us, and may we diminish, so that you may be increased in us, O Lord.
Na mimi nipungue, wewe uzidi. Wewe uzidi.
May you increase yourself in us.
Hata niwapo Karmeli, wewe uzidi.
May you increase yourself, O Lord.
Niwapo nyumbani kwangu, wewe uzidi.
Even when we are at our home, when we are in church, continue to increase yourself.
Niwapo kazini, wewe uzidi.
Even when we are at work, increase yourself.
Hata niwepo mtaani, wewe uzidi.
Wherever we are, Lord, may you continue to increase yourself.
Na mimi nipungue Bwana.
And may I continue to decrease, O Lord Jesus.
Na mimi nipungue kwa utukufu wako.
May I decrease it because of your glory.
Mimi nipungue,
Let us sing along as we ask the Lord to decrease us and increase himself in our lives, in our work, in our jobs,
wewe. Endelea kuomba tu, endelea kuomba, endelea kuomba. Wewe unasikia nguvu ya kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Usimhuzunishe Roho Mtakatifu.
in every aspect, in every area of our lives.
Wewe unasikia hiyo flow, endelea kuflow tu.
Let us continue to pray along with the prophet.
Unasikia msukumo wa kuomba, endelea kuomba.
Continue to pray. Continue to connect yourself to the prayers.
Wewe unasikia msukumo wa kuomba, endelea kuomba.
Continue to pray. If you feel the urge to pray, continue to pray.
Hata anaimba ataendelea kuimba, wewe unasikia kuomba, endelea kuomba tu.
Continue to pray.
Usikatishe ile anointing ndani yako.
Do not cut off your prayers.
Usikatishe hiyo hali ya maombi ndani yako.
Do not cut off the condition that is happening right now.
Shetani atakwambia umemaliza maombi, kumbe hujamaliza.
The devil might speak to you for you to end your prayers, but continue to pour out your heart so that you may receive joy.
Mimina moyo wako mpaka usikie raha. Omba mpaka moyo wako unasikia raha.
Continue to pray.
Unasikia kifua chako chepesi.
Continue to pray as you feel the lightness in your heart.
Moyo wako mweupe.
You feel
Mimina moyo wako.
the emptiness in you.
Mimi nipungue,
With you being emptied from every negative thoughts and every negative feeling.
wewe uongezeke.
Connect yourself to the prayers. Continue to pray along with the prophet as you pray.
Yeah.
Continue to pray along with the prophet.
Baba, tunakuabudu wewe.
Continue to pray along with the prophet.
Tunakutukuza. Endelea kumwabudu Mungu wako.
Continue to pray along with the prophet.
Anayefanya njia pasipo na njia ni yeye.
Remember the Lord who makes a way where there is no way.
Tatizo unalopitia ni dogo, ni jambo jepesi machoni pa Bwana.
Small. It is a small thing before the Lord.
Hiyo ziki unayopitia ni ndogo.
Whatever you're going through is a small thing.
Mungu atusaidie mpendwa. Omba, acha kuto kunyamaza bila kuomba we mpendwa.
May God help you. Do not be silent. Continue to pray along with the prophet.
Usikubali shetani akwambie hujui kuomba.
Do not allow the devil to tell you that you do not pray.
Ni mara mia urudie maneno kuliko kunyamaza kimya kumpa shetani nafasi.
Continue to pray. Speak to the Lord about what your needs are. Continue to pray. Do not be silent.
Usiruhusu akili yako itulie kuwaza vingine.
Do not allow your mind to be quiet so that you may have other negative thoughts.
Usiipe nafasi akili yako iwaze vitu vingine.
Do not give your mind a chance to think about other things, but continue to pray.
Usiruhusu moyo wako uwaze vingine.
Do not allow your mind to think about other things.
Tafakari ukuu wake. Ona anaweza, kama ameweza kuumba dunia hii, atashindwa tatizo ulionalo?
The Lord can, if He created the heavens and the earth, He can also heal you.
Kama ameweza kutuumba sisi,
If He can create us,
kama we ni mzazi, umeweza kuzaa mtoto wako mwenyewe, hautoshindwa kumlea.
if you're a parent, you are able to give birth to your own child. You cannot be defeated to raise that child.
Hata Mungu ashindwi kutulea sisi, hajashindwa kutulea.
Even God is not
Hajashindwa Mungu kulea. Inawezekana tumekuwa watoto watoro, lakini hajashindwa kutulea.
defeated in bringing us up. God has not been defeated in bringing us up.
Hayo unayohitaji kwa mataifa, hata kwa Mungu wako yapo.
Even whatever you need amongst other nations, you can receive it from God.
Hajawahi shindwa na lolote lile. Mwambie na kuabudu Mungu wako, mwabudu Mungu wako.
Tell the Lord that you worship Him.
Mwambie na kuabudu wewe peke yako.
Tell the Lord that you worship Him.
Na kuabudu muumba mbingu na nchi. Na kuabudu uliye Alfa na Omega, uliye mwanzo na mwisho.
You have created heavens and the earth. You have created heaven. You are the beginning and the end.
Ijumaa ya leo,
This Friday,
hata unayefuatilia omba hapo ulipo.
whoever is following, continue to pray.
Unayefuatilia kwa njia ya Facebook, iwe YouTube, TV,
You are following on Facebook, whether it's on YouTube, whether it's on the TV.
unafuatilia maombi kwa TV, omba hapo nyumbani.
Continue to pray along with us.
Ondoa tabu unayoiwaza.
Remove every problem
Ona Mungu anaweza kwenye hiyo shida.
Tell God that He's capable of doing it.
Ni jambo jepesi mbele za Mungu wako.
It is an easy thing before the Lord.
Kama ameweza kutuumba, hajashindwa kutupa.
If he can create us, it's not impossible for him to give us.
Anaweza.
He is capable.
Anaweza kutuinua.
He is capable of raising us up.
Mwambie Mungu, najua unaweza niinua.
Tell the Lord that he is able.
Unaweza niinua.
Tell him that you know to raise you up.
Unaweza nibariki. Anaweza kainua kazi yako.
He can raise up your business.
Nilikwambia Jumatano
The prophet reminded us on Wednesday.
viko vifungo vitatu.
There are three kinds of bondages.
Mwambie Mungu, jua vifungo vitatu hivyo sio akufungue.
Tell God that you understand the three bondages.
Mwambie Mungu, bariki nyota yangu.
Ask him to unlock them. Ask him to bless your star.
Unaweza bariki nyota yangu.
Tell him that you know that you can
Unaweza bariki miguu yangu, ili nitakapokanyaga hapa kawe pangu nikamiliki.
bless your star. He can bless your feet, so wherever you step, you will be able to be
Unaweza bariki mikono yangu, ili kazi ya mikono ninapoenda kufanya nifanikiwe.
Tell the Lord that he can bless your hands, so that the work of your hands may be successful.
Mungu unaweza.
Lord, you are capable.
Unaweza bariki kazi ya mikono yangu.
You are the one who is capable of blessing the work of my hands. Tell the Lord this.
Mwambie Mungu, unaweza bariki kichwa changu, kichwa changu, ufahamu wangu, akili yangu.
Tell the Lord that you are capable of blessing my head, my understanding, my brain, my understanding, my intellect.
Unaweza.
You're capable.
Wewe Yesu tukuzwe. Mimina moyo wako.
Lord, may you be glorified. Pour out your heart to God.
Hii siku haitajirudia mpendwa. Omba kama hutoomba tena.
Pray like you'll never pray before.
Omba kama hutoomba nyumbani kwako.
Pray like you'll never pray before.
Nyumbani kwako hutopata muda wa kuomba kama hapa.
Understand that you may not have the opportunity to pray like this.
Tumia hii nafasi.
Use this opportunity to pray.
Iwe ni mtenda kazi, iwe ni mshirika.
Whether you're use this opportunity to pray.
Maombi ni dawa, maombi ni uponyaji, maombi ni majibu.
Whether you're watching on Facebook, whether you're watching on YouTube, whether you're watching on Karmel 2, pray.
Omba. Acha mawazo mabaya, hayana faida hayo.
Do not have evil thoughts. They do not have any benefit to you.
Ona Mungu anaweza katika hayo mawazo mabaya ulionayo.
God is capable, even through whatever you're thinking.
Wewe sio yatima.
You're not an orphan.
Sisi sio yatima.
We are not orphans.
Tunaye Baba.
We have a father.
Tunaye Baba.
We have a father.
Wewe unanitazama sio yatima.
You are watching us understand that you're not we have a father who created the heavens,
Tunaye Baba aliyeumba mbingu na nchi na ardhi. Aliyeumba ardhi hii
who created the earth.
na vyote vionekanavyo. Aliyefanya sayari zote zikaweko.
He who created all the planets.
Aliyefanya jua, aliyefanya mwezi, aliyefanya nyota, Alpha and Omega, hajawahi shindwa.
He who created the sun. He who created the moon. He who created the stars. He is Alpha and Omega. He has never been defeated.
Anasema yote yawezekana kwake aaminie.
He says that everything is possible for those who everything that you believe is possible to you.
Kila unachoamini kinawezekana kwako, my brother. Ukiamini kwenye maombi haya, baada ya maombi haya unaenda kuinuka, utaenda inuka.
You understand that you will be raised up after today's prayers. You will be raised up.
Ukiamini baada ya maombi haya tabia fulani itakuwa imeisha, inaenda kuisha.
All your bad habits will stop.
Kuwa wazi mbele za Mungu wako.
Understand that they will stop. Turn your thoughts towards the Lord.
Anasema yote yawezekana kwake aaminie.
He says in the scripture that possible for those who believe.
Iko nguvu ya kuamini. Kila unachoomba amini.
Whatever you believe, it will come to you.
Amini tu cha kwako. Amini tu nyumba ni ya kwako.
Believe that
Ila biashara ni ya kwako.
the business is yours.
Wateja ni wa kwako.
Believe that you're receiving customers.
Amini tu.
Believe.
Amini tatizo ulilonalo limekwisha.
Believe that whatever problem that you're going through has ended.
Ondoa mtazamo wa mashaka.
Remove every doubtful perception.
Usiruhusu shetani sauti ya mashaka ya shetani masikioni mwako.
Remove every doubtful perception that you have.
Usiruhusu sauti ya kukata tamaa inayokuambia wewe upendwi.
Do not allow the voice that allows you to give up.
Usiipe nafasi. Mungu anakupenda mwanangu.
Do not allow the voice that tells you that you're not loved. Tell yourself that you're loved.
Unaweza usipendwe na wanadamu, lakini yuko Mungu anayekuwazia mema.
Understand that humans might not love you, but God loves you.
Yuko Mungu anayekuwazia mema.
There is a God who has good thoughts about you.
Usiumie kwa sababu kuna watu hawakupendi, bali ufurahia kwa sababu yuko Mungu anayekuwazia mema.
Do not get hurt because there are people who don't because there is a God who has good thoughts for you.
Hata mwanadamu akikuacha, Mungu hawezi kukuacha.
Even when human beings leave you, he will not leave you.
Hawezi kukuacha.
They will not leave you.
Amesema kwenye kitabu cha Nabii Isaya,
He says this in the book of Isaiah.
anasema mwanamke aweza kumsahau mwanawe anyonyaye,
He says that a woman can forget her child, but I, the Lord, can never forget you.
lakini mimi sitamsahau yeye niliyemchora kwenye vitanga vya mikono yangu.
You who I drafted in the palms of your hand.
Hawezi kusahau.
He cannot forget you.
Hawezi kusahau sadaka yako.
The Lord cannot forget you. God cannot forget you.
Hawezi kusahau kujitoa kwako.
He cannot forget the way you've
Mungu hawezi kusahau uaminifu wako.
Mungu hawezi kusahau ile bidii ya kuwatakia wengine heri.
God cannot forget your success. God cannot forget your diligence, your hard work.
Mungu hawezi kusahau baraka kinywa chako cha kuwatakia wengine wafanikiwe.
God cannot forget the blessings of your tongues that you want other people to be successful.
Ndio maana akasema msiwalaani wabarikini.
He said that is why the Lord tells us not to curse but to bless.
Akasema msiwalaani wabarikini.
He tells us not to curse but to bless.
Msiwalaani wabarikini.
He tells us not to curse them but to bless them.
Akasema msilaani. Wewe hujaumbiwa kulaani.
He tells us not to curse them. You have not been created to curse.
Hatujaitwa kulaani, tumeitwa kubariki.
You have not been called to curse. You have been called to bless.
Kumbe vile ambavyo tunawalaani wengine tunazuia milango yako mwenyewe.
When you curse others, you block your own doors.
Kuanzia leo badilisha kinywa chako.
From henceforth, change the confessions of your tongue so that God can give you a heart to bless.
Mungu akupe kinywa cha kubariki. Mungu akupe moyo wa kubariki wengine. Mungu akupe usemi wa kuwatamkia heri wengine.
A tongue to bless others that you want to be successful.
Mungu akupe mkono wa kuwatakia baraka wengine.
May God give you a heart to thank blessings for people.
Mungu akupe jicho la kuwatakia heri wengine.
May God give you a head to want success and good fortune to others.
Mungu akupe mguu wa kuwatakia baraka na kila heri wengine.
May God give you a heart to thank success and good thoughts for people.
Roho Mtakatifu atusaidie.
May the Holy Spirit help you.
Asante Mungu.
I thank you, Lord Jesus. Thank you, God.
Ninakuabudu.
We worship you.
Ninakupenda. Sina mwingine aliye kama wewe.
We have none, no God other than you.
Ninakuabudu Mungu wangu.
I glorify you, my Lord. Let us pray along with the prophet.
Wewe ndiye mtetezi wangu.
Continue to pray and pour out your heart.
Sina mwingine zaidi yako Bwana kuabudiwa.
Whether you're watching on Facebook, YouTube, and on Karmel TV, connect yourself to these prayers as we pour out our hearts and ask for our needs before God.
Wewe ndio kila kitu Bwana Jehova. Wewe ni kila kitu Bwana.
Tell God that He's your everything.
Wewe ni kila kitu.
Tell God that He's your everything.
Baba, saidia watoto wako. Saidia. Bariki.
Pray along with the prophet. Connect yourself to this prayer that the prophet prayed.
Kama huna wa kumwombea, ombea huduma. Anza kuiombea huduma ya Karmeli. Iombee tarehe 1 ya kwenda kule Karmeli Bunju.
If you're short of prayers, continue to pray for the ministry of Carmel.
Iombee ile siku ya tarehe 28 mpaka tarehe 1. Kama umeishiwa maneno ya kuombea, ombea huduma, ombea huduma yako.
Pray for the ministry.
Ombea huduma ya Karmeli.
Pray the ministry of Carmel. Continue to connect yourself with them.
Kumbuka falsafa inasema, mtendee wengine ndipo Mungu anakutendea wewe.
Remember the philosophy says, may you act on others so that God may act on you.
Kile unachohitaji ufanikiwe, ombea huduma yetu ya Karmeli ifanikiwe.
Anyone who needs to success, may you pray for our ministry to be successful.
Ayubu alipoanza kuombea rafiki zake, Mungu akamfungulia ukurasa mpya.
When Job started praying for his friends, God opened a new page for his life.
Hebu leo wabariki rafiki zako.
Continue to pray for other people.
Wale unaofanya nao kazi, unaofanya nao biashara, wabariki.
Pray for those that you work with. Pray for those you are in business with.
Bariki wale wanaokuja wakati mwingine ukiwa na shida wanakusaidiaga. Hebu waombee baraka.
May you pray for blessings for those people.
Wale ambao Mungu anawatumiaga kutatua changamoto yako, hebu waombee baraka.
Pray for those who God uses to end your challenges, to solve your challenges and to solve your problems.
Tamka baraka.
Pray blessings for them.
Wale wote ambao Mungu anawatumia kutatua matatizo yako, anawatumiaga, hebu waombee baraka.
Pray to God about all those who pray for you, for God to change your way, change your life, and also praying for you and helping you solving your problems.
Hata kama wanakupaka 2000, hata kama wanakupaka 500, waombee. Hata kama ni bosi wako, muombee.
Pray for them.
Mungu amfanyie wepesi.
May God make it easy for them.
Acha kusinzia wewe.
Continue to pray along with the prophet.
Shetani asichukue nafasi kwenye akili yako.
Do not allow the devil to take his place in your mind or in your prayers.
Muombee baraka.
Pray for blessings.
Wewe ni mzazi, bariki watoto wako.
If you're a parent, pray for your children. Pray for blessings.
Bariki rafiki zako.
Bless them. Bless your friends.
Tamka Ijumaa ya utukufu leo.
Proclaim today is a Holy Friday.
Hii ni Ijumaa ya ajabu.
It is a wondrous Friday.
Naiona ni Ijumaa mpya.
It is a new Friday.
Ninaona Ijumaa ya kuinuliwa iliyojaa roho wa uwezo wa maombi.
It is a Friday of being uplifted. That is full of the spirit of prayer, of the Holy Spirit.
Omba wewe, usinyamaze. Acha kuomba kwa mazoea. Usisubiri kuombewa tu mpendwa.
Do not wait for people to pray for you.
Kuna wakati unamhitaji useme na Mungu na wewe.
There is a time when you need to speak with God.
Yema ya satara bobobo. Yekarababa seketere maya sata. Rema ya sakatare bobo shikatarabo. Bariki maisha yako. Jibariki wewe mwenyewe. Jitabirie wewe mwenyewe.
Bless your life. Prophesy for yourself.
Jitamkie vitu vizuri.
Proclaim over your life.
Tamka mambo mazuri. Jitamkie baraka. Tamka kufanikiwa, jitamkie vitu vizuri.
Proclaim proclaim success.
Kiri ushindi. Kiri kuinuka.
Proclaim being uplifted.
Tabiri juu ya 2025 yako.
Prophesy over your 2025.
Tabiri mambo makubwa. Unataka kuwa nani 2025?
Proclaim great things for Tell yourself what you want to be.
Unataka ufanye nini?
Tell yourself what you want to do.
Mipango yako ya 2025, 26, 27 mpaka 30.
Proclaim and prophesy for 2025, 26, even up to 2030.
Tamka leo.
Proclaim today.
Tamka maono yako marefu, ndoto yako.
Proclaim today. Proclaim about your great dreams. Proclaim about your great plans.
Tamka.
Proclaim it.
Tamka kizazi chako kiweje, watoto wako wafundishwe na nani?
Proclaim it. Pray about your offspring, about your generation. Tell God who you want to teach your children.
Mtu mmoja kwenye Biblia akasema watoto wangu watafundishwa na Mungu.
Ask God to see so that you can see that God is teaching them.
Ayubu alipoanza kuombea rafiki zake, kumbe Ayubu alikuwa anajiombea yeye tu siku zote.
When Job started praying for his friends, because Job was always praying for himself.
Lakini Biblia inasema alipoombea rafiki zake, alipogeuza uteka, maana alibadilisha mtazamo.
The Bible tells us when Job started praying for his friends, when he changed his perception and his mindset, when he started praying for his friends, God blessed him.
Alipoanza kuombea rafiki zake, Mungu akambariki. Hebu nawe jaribu funguo hii leo. Ombe rafiki zako.
May you try this today.
Hii ni funguo kaka yangu.
Pray for your friends. Use this key today.
Bariki wanaokusaidiaga.
Pray for those and bless those who help you.
Bariki wote
Bless all of them.
wanaokutendeaga mema.
Those who do good things, deeds to you.
Kila anayekutendea mema ni wa Mungu mpendwa.
Everyone who does good things is of God.
Tabia yake haikuhusu wewe. Wewe bariki, Mungu amemtumia kuvushe.
Their habits have nothing to do with you. Bless them because he uses them to give you a break.
Tabia zake hazikuhusu, lakini mbariki.
Do not look at their habits. Instead, pray for them and bless them.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Continue to pray. Continue to pray. Connect yourself to the prayers.
You are Yahweh.
Pray over what you need. Remember to connect yourselves to these prayers.
Hey, you are Yahweh.
Continue to pray for yourselves in the name of Jesus.
Come on. You are Yahweh, Alpha and Omega.
Connect yourself to the prayers, whether you're on YouTube, whether you're watching Karmel TV, or even through Facebook. Continue to connect yourself to the prayers.
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Continue to pray. Pray for the ministry.
You are Yahweh.
Pray for the success of the ministry of Karmel.
Hey, you are Yahweh.
Continue to pray.
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Continue to connect yourself to the prayers. Continue to connect yourself to the prayers as I pray along through YouTube and
You are Yahweh, Alpha and Omega.
Karmel TV. Continue to connect yourself to the prophet.
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Continue to
You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
whether you're praying for
You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Mfurahie yeye. Ogelea kwenye uwepo. You are Yahweh. You are Yahweh. Alpha. Imba kwa sauti. You are Yahweh. Alpha and Omega. You are Yahweh. Hey, you are Yahweh.
Nakuamini Alpha and Omega. Nakuamini Alpha and Omega. Unaweza Yahweh, unaweza hata hili unaweza, unaweza,
Continue to in the name of Jesus. Connect yourself to the prayers. As the man of God and prays for
unaweza. Alpha and Omega. Yeah. Unaweza,
For everyone.
Nimekuombea baraka yale yote uliyoyaomba, nenda ukayashike na umeshayapokea katika jina la Yesu aliye hai.
That you have prayed for, hold fast to them.
Anasema umeshayapokea katika jina la Yesu aliye hai. Anasema yote muombayo aminini yametokea, yamekuwa na yamekuwa ya nani?
Believe that everything that you have prayed for will come to life.
Yetu. Kuanzia sasa yote tuliyoomba leo ni ya kwako.
Believe that everything that you have prayed for is now yours.
Nenda kaingia kwenye utendaji katika jina la Yesu aliye hai.